Rais huyo wa Mahakama ya Afrika Mheshimiwa Sylvain ameyasema hayo baada ya kutembelea Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na pia alipofanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Amesema Tanzania ikiwa ni miongoni mwa serikali za Afrika imekuwa na mchango wa kutekeleza amri zinazotolewa na Mahakama ya Afrika kwa kuwa mahakama hiyo ya Afrika haina dola, yaani jeshi ama polisi, na ameipongeza Tanzania kwa kuridhia mfumo wa mahakama hiyo. Naye mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ndugu Bahame Nyanduge amesema ujio wa Jaji Silvanus Dar es Salaam umelenga kufanya mazungumzo na viongozi wa juu wa serikali na wa ngazi ya mahakama.
Kwanza labda niseme mahakama hii iko Tanzania, iko Arusha. Lakini kama alivyosema alikuja Dar es Salaam kwa nia ya kuonana na viongozi wa serikali. Si nchi zote za Afrika ambazo zinaruhusu wananchi kwenda kwenye ile kesi, lakini Tanzania imeruhusu wananchi kwenda kwenye hii mahakama. Na hilo alisisitiza kwamba Tanzania ni nchi muhimu katika koti kwa sababu ina yote mawili. Kwanza ndio nchi mwenyeji, kama nilivyosema mahakama iko Arusha, lakini la pili kwamba imeridhia ile itifaki ya mahakama, na mbali ya kuridhia imetoa mamlaka kwa wananchi wake kuweza kupeleka malalamiko yote dhidi ya uvunjifu wa haki za binadamu kwenye mahakama ya Afrika.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Uswaga wa ZBC.